Hayawi hayawi sasa yamekuwa ngoma ikivuma sana, mwisho wa siku hupasuka. Yes, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuanza kuelekea katika mchezo wa siku hii ya leo wa dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya soka Yanga ambao wao watakwenda moja kwa moja kuikaribisha klabu ya soka Simba katika mchezo wa ligi ya soka Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC. Kwa msimu huu wanakwenda kukutana kwa mara ya kwanza. Yes, kwa mwaka huu wanakwenda kukutana kwa mara ya kwanza. Ndani ya msimu huu wameshakutana mara mbili tayari, na hii itakwenda kuwa mara ya tatu. Mara ya kwanza kukutana katika fainali za kutafuta mshindi wa ngao ya hisani ama ngao ya jamii, moja kwa moja klabu ya soka Simba iliweza kupata ushindi wa mabao katika ushindi wa mapenalty, yes, kwa bao kama 4-1 hivi, yes, kama 4-1 ama 3-1 hivi kama kumbukumbu hazijakaa sawa. Lakini pia bila kusahau walipokutana katika mchezo wa kwanza wa ligi ya soka Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC, klabu ya soka Simba aliweza kukubali kupasuka kwa kipigo cha mabao 5-1. Leo hii itakwenda kushuhudia mtanange mwingine ambapo klabu ya soka Simba atakuwa ugenini sasa, ingawa mchezo utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ni kuanzia saa 11 kamili jioni. Sasa sisi tuko moja kwa moja kukupa prediction lineup ya kikosi cha klabu ya soka Simba leo hii, ambapo kocha Abdelhak Benchikha tegemea akiweza kuanza kwa namna ya siku hii ya leo, ambapo moja kwa moja tegemea kikosi cha klabu ya soka Simba tuende kikawa kama ifuatavyo. Golini tegemea kumuona Ayub Lakred, huyu amekuwa na mwendelezo mzuri, ingawa klabu ya soka Simba chini ya Abdelhak Benchikha amekuwa akifanya rotation ya magolikipa wote wameonekana wako vizuri. Ali Salim, Hussein Abel, Aishi Manula ambaye kwa sasa amepata majeraha na Ayub Lakred, hao wote wameonekana wako vizuri. Lakini pia bila kusahau yuko yule bwana mdogo bwana Ahmed Feruzi, na pia yuko katika kiwango bora kwelikweli. Lakini upande wa beki tegemee kumuona beki wa kulia Israel Patrick Mwenda. Hii ni baada ya kuthibitika kuumia kwa mchezaji Show Me The Way Shomari Kapombe. Kushoto ni Mohamed Hussein, kapteni huyu siku ya leo atakwenda kusimama upande wa kushoto. Hicho ni prediction. Kumbuka katikati ni Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka, wao wakipenda kumuita Varane. Upande wa viungo katikati Fabrice Luamba Ngoma atacheza chini pamoja na Sadio Kanouté. Kumbuka kocha klabu ya soka Simba amekuwa akipenda kutumia viungo wakabaji watatu. Lakini pia hapo tutamuongeza na Baba Karsal Barbarossa, na pia huenda kaanza hapo chini. Lakini upande wa washambuliaji tegemea kumuona Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Dennis Prosper. Hao wamekuwa namba nzuri kweli kweli katika upande wa ushambuliaji kule mbele, ndio wamesaidia kwelikweli katika kikosi hicho kupata matokeo, ingawa wengi wanasema Clatous Chota Chama hajawa na mchezo mzuri sana ama hajawahi kuwa na mchezo mzuri sana inapofika katika mechi hizi za dabi, hususan dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya soka Yanga pamoja na Simba ama Simba na Yanga. Leo hii tegemea mambo ya namna gani? Wewe tuandikie kwenye comment hapo chini, nadhani je, Mamba Lusaka Clatous Chota Chama ataendelea kama ilivyokuwa? Shuka kwenye comment hapo chini, na kama ndio mara kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment katika channel hii ya Uruji wa Talent. Asante.